Ustawi na inawezekana.
Kesho tutazindua manifesto ya Azimio ambayo itaonyesha kirasmi hatua ambayo tutachukua kufufua uchumi ya taifa la Kenya. Tulisema adui iko tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Si umaskini sawa? Sasa kesho tutasema kirasmi vile tutapigana na mambo ya umaskini, vile tutasaidia vijana kwa upande wa ajira, wale ambao wamesoma na hawana kazi. Tutasaidia watu wa jua kali, watu wa jua kali waweze kutambulika.
Mkiona mama nyuma yake, huyu ni mama wa vijana wote. Vijana muelewe, shida zenu hatuwezi tukasahau. Wamama muelewe, huyu ni mama kama nyinyi, shida zenu hatutasahau. Wazee muelewe, sisi ndio tunamchunga. Kwa hivyo nikiwa hapo na baba iko hapo, shida zenu hatuwezi sahau. Kwa kikapu ya baba iko haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana hivyo, na hii ni azimio la umoja kuunganisha Wakenya bila ukabila.
Sisi wote tunaenda Kanaan. Tukiona Mheshimiwa Raila hapa na Mheshimiwa Martha Karua wanararua umaskini yote, wanararua ufisadi yote. Wacha niwaambie Wakenya, economy iko mbaya kwa sababu ya corruption, na hao wakiingia wanararua hiyo yote. Mimi naomba tu kitu kimoja. Leo hii tumeamua ni kwamba ni round moja. Round nini? Round moja. Raila anakuwa president wa Kenya round moja.
Nakuru oye! Nakuru oye!
Naam, tukisalia katika masuala hayo ya siasa ni kwamba wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza wamefanya kampeni katika kaunti ya Kiambu wakiongozwa na naibu rais William Ruto.